Mimi nadhani kwamba sasa hivi nchi yetu tuwe wa kweli kwamba nchi yetu kila mtu sasa hivi anataka rushwa na imeharibika kwa sababu pamoja nimemsikia msemaji wa CCM, lakini walioharibu nchi kwa upande wa rushwa ni CCM, si watu wengine kabisa, kwa sababu wao ndio walianzisha utaratibu huo. Uchaguzi ukifika, wanaohonga sukari, chumvi, vitenge ili wapigwe kura. Unafahamu? Kwa hivyo mazoea yale sasa hivi yamepanda, na vyama vingine kama mgombea amejitokeza, ukenda kuzungumza na wananchi, wanakusikiliza, wanakufahamu, ukimaliza wanakuuliza, lakini sasa baba unatuachaje? Kwamba sasa hivi wanakwambia ushazungumza, tumekuelewa, lakini sisi jamani unatuaje?
Unatuacha vipi sasa?
Basi hata soda utupi, hata maji.
Hata maji.
Kwa hivyo nasema CCM wameharibu nchi kabisa kabisa. Sasa hivi wanajaribu sana kwamba waonekane kwamba wao ni malaika, lakini si kweli, si malaika.
Maalim Seif unaposema kwamba CCM imeharibu nchi, nadhani sio CCM pekee ndio chama cha siasa hapa nchini. Kuna ACT, kuna CUF, kuna Chadema. Kwa nini useme CCM na
Nasema particularly CCM kwa sababu wao ndio walioanzisha mpaka unakumbuka kuna wakati ambao walikuja na jina la takrima kwamba lazima umkrimu mtu ndio akupiga kura yako. Kwa hivyo ni takrima sasa ikahalalishwa katika jamii ya Tanzania. Sasa anasema vyama vingine hata kama hawataki kutoa rushwa, lakini wakati mwingine mazingira yanalazimisha, unakwenda kwa wananchi wanakuambia sasa baba, sisi mtupa hiki, wewe utatupa nini baba? Kwa hivyo wangekuwa wao tangu mwanzo wamekuwa wakali kwa rushwa, basi Tanzania ingekuwa ni tofauti. Kwa hivyo nasema tatizo kubwa sasa hivi katika nchi ni kwamba ni swala zima la maadili. Lazima mkazo uwekwe wa kuwafanya Watanzania wachukie rushwa katika nafsi zao hasa. Na mimi nasema kwamba tuanze hili tangu katika shule zetu, tuwafunze wanafunzi katika mambo ambayo ya kuzingatiwa katika mafunzo ya maadili. Wanafunzi waanze kufundishwa kuchukia rushwa tangu wako shule kabisa. Wakikua wanakuwa. Kwa hivyo after one generation tutakuwa na jamii ambayo kwa kweli katika nyoyo zao hasa wanachukia rushwa.